Shalom, shalom, shalom. Habari ya kwako, karibu tena katika kipindi chetu cha The Platform with God ambapo tunaendelea kujifunza ikiwa ni mfululizo wa somo hili ndani ya wiki tatu mfululizo, tukiwa tunaendelea kujifunza kwa habari ya kumsikia Mungu ambaye hatumuoni. Na kipindi cha nyuma, kipindi cha kwanza tulijiuliza maswali machache na tukaona jinsi gani tunaweza tukaelewa na kupambanua mambo kadhaa. Lakini katika kipindi cha pili pia tukaenda katika nafasi nyingine, tukawa tunauangalia ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, na tukaangalia operation ya sauti ya Mungu katika ulimwengu wa mwili. Jambo kubwa sana ambalo tulikuwa tumeliongelea ni kutoka kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa limejaa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji, Mungu akasema iwe nuru, na ikawa. Tulikuwa tumebezi hapo katika mfumo wa uumbaji kwamba tukasema Mungu wakati anaumba ulimwengu alitumia sauti. Kwa hiyo wanadamu wanaoishi katika ulimwengu, they experience God, wanamtambua Mungu kwa njia ya sauti. Yani ufunuo wa Mungu kwa wanadamu ni sauti. Sasa kuna namna nyingi ambavyo kitu inabebwa katika moyo wa mwanadamu, na tutaelekea huko kipindi tunaendelea na somo letu. Lakini kitu ambacho leo nataka nifanye identification, nataka nifanye interpretation kidogo ni kwa habari ya upembuzi wa sauti ya Mungu kwa namna ya existence ya mwili katika muda na kwa namna ya uhalisia wa sauti ya Mungu katika kumuisha mwanadamu katika hali yake ya mwili. Unajua kitu ambacho kinamtenganisha mwanadamu na Mungu ni mwili. The physical body, the flesh and blood body. Na katika kipindi kilichopita tulipata kutazama tukaangalia kwamba tunaposema ulimwengu wa mwili, tunaangalia composition ambayo ipo ndani ya mwili, na composition ambayo ipo kwa wanadamu duniani ni mwili wa damu na nyama. Sasa composition ndicho kitu ambacho kina veil, ndio kitu ambacho kinatenga kinatenga uhalisia wa ufunuo wa Mungu kuachiliwa kwa mwanadamu. Kwa hiyo Mungu anatumia njia ambazo mwanadamu anaweza akasikia au mwanadamu ambazo anaweza akazitumia kumfikia yeye. Kwa hiyo sauti, it is a path, ni njia ambayo Mungu ameiweka kumfikia yeye. Sasa kuna different levels ambazo tunaweza tukamfikia Mungu, lakini kwa sasa tumebezi kuongelea sauti kwamba katika sauti ndo Mungu amejifunua. Sasa tunapokuwa acquainted, tunapokuwa tumeimarishwa katika kusikia sauti ya Mungu, manake tumepita eneo fulani katika path au katika njia ambayo Mungu ametupa, tunaelekea katika greater levels, tunaelekea katika viwango vya juu zaidi vya kumjua yeye. Na hapo ujue sauti inabadilika, there is another level. Ndio maana nikasisitiza siku ile nikasema kwamba katika ulimwengu ujao Biblia imesisitiza sana ya kwamba nao watamuona uso kwa uso, ikiwa ina try ku signify the different dimension ambayo tutakuwa tunaweza kufanya communication na Mungu. Mara kwanza tulikuwa tunamsikia kwa sauti, lakini katika ulimwengu ujao the Bible says tutamuona uso kwa uso. Kitu ambacho nimesema nataka nifanye identification leo na nikifanyia interpretation ni kwa habari ya kumsikia Mungu katika muda na kumsikia Mungu kwa maana ya kupita katika path ya kubadilishwa kumfikia yeye katika utukufu. Kuna tofauti. Kwa mfano, sisi tunaishi duniani sasa hivi, na tunapoishi duniani there is an assignment ambayo Mungu amekupa katika muda ambao utakuwepo. Kama utaishi miaka 50, kama utaishi miaka 60, kama utaishi miaka 70, kama utaishi miaka 100, there is a purpose in this time that you are living on earth. Kuna jambo ambalo utalifanya katika muda huu ambao unaishi duniani. Sasa kuna kumsikia Mungu katika huu muda ambao unaishi duniani. Lakini sehemu ya pili ambayo nataka nizungumzie kwa habari ya kumsikia Mungu, ninaongelea kumsikia Mungu kama njia ya kumfikia yeye, na hii ndo halisi na ndo somo zima limebezi hapa. Njia ya pili ya kumsikia Mungu kutokana na badiliko la kumfikia yeye hailingani na hii ambayo inakuwa imefungwa katika assignment ya muda. Nikiwa na maana kwamba unapomsikia Mungu kama njia, when you hear God, tuliongea kwenye kipindi kilichopita kama foundation ya creation of earth, maana yake unamsikia Mungu kutokana na composition ambayo umeumbiwa nayo katika mwili. Nikasema katika flesh and blood. Tunachokitazamia sana kama wanadamu ni kupokea mili mipya katika ulimwengu ujao, lakini kupokea mili mipya katika ulimwengu ujao kunakuja kwa sababu Mungu anatutengeneza kwenye njia ya kubadilishwa kumfikia yeye kupitia sauti. Ni tofauti na kumsikia Mungu sawasawa na assignment ambayo umepewa katika muda.
Tukiweza kutofautisha haya mambo mawili, tutakuwa tunafanya the right thing as we are in time, kwa sababu the purpose of being on earth is not doing what you are doing. Kusudi la wewe kuwepo duniani sio kufanya kile ambacho unakifanya, lakini kusudi la wewe kuwepo duniani ni kubadilishwa umfikie Baba. And we have to understand that basic. Tukielewa msingi huo inatuamshia changamoto ndani yetu ya kumtafuta Mungu kwa ajili ya badiliko la kumfikia, lakini sio kwa ajili ya kufanya kile ambacho unakifanya kwenye muda. Ndio maana Biblia inaongea, Paulo kuna jambo ameongea, amesema let me not preach and be denied at the end, nisihubiri alafu mimi baadaye nikawa mtu wa kukataliwa. Paul was doing an assignment, alikuwa anafanya kazi ya kuhubiri injili ya Yesu Kristo, lakini kazi ya injili ya Yesu Kristo sio watu kuokoka tu. No, no, no. The function of the gospel of the Holy Spirit is to renew the inner man of man in accordance to the face and in accordance to the image of Christ himself. Ni kumtengeneza mwanadamu afanane katika uhalisi wote na Kristo. Kwa hiyo Paulo anachosema, I am doing the assignment because I've heard the voice of God, but I have not forgotten that I have to be molded. Ninatakiwa kubadilishwa ndani, kwa sababu ninapoisikia sauti ya Mungu kwa ajili ya kubadilishwa kumfikia Mungu, I am doing the right thing. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ni vitu muhimu kuvifahamu. The assignment that you have in life kutokana na muda haikufanyi kubadilishwa utu wako wa ndani kumfikia Mungu. Hata kama umesikia sauti ya Mungu katika kitu ambacho amekupa kufanya katika muda, haikufanyi kubadilishwa kufanana na Mungu kutokana na kitu ambacho unakifanya. Kitu ambacho kinakufanya ubadilishwe kufanana na Mungu sio sauti ambayo ipo limited katika muda, lakini ni sauti ambayo is the basic of the formation of the realm that you are. Ni msingi wa uumbaji wa eneo tulilopo. Kwa hiyo hivi ni vitu vya msingi sana ambavyo tunatakiwa kuvifahamu before we understand the God that we can hear without seeing. Unajua mfumo ndio umetutengenezea mazingira ya kutafsiri mambo. Just imagine the time Adam was hearing the voice of God. Jaribu kufikiri Adam alipokuwa anaisikia sauti ya Mungu. Alikuwa anaisikia sauti ya Mungu in which dimension? Kwa maana hii kwamba mambo mengi ambayo tunasikia sauti ya Mungu kuyafanya kwa sasa hayatokani na uhalisia wa uumbaji, lakini yanatokana na uhalisia wa mfumo uliopo wa kimazingira kwa sasa. That's why we have preachers, because we have people that need to be preached. That's why we have a lot of visions on earth right now, because the visions are there so that they can solve problems. Tuna maono mengi duniani, hayo maono yamekuja kwa sababu yanatakiwa kusolve matatizo, lakini matatizo hayakuwa msingi wa uumbaji tangia mwanzo, lakini sauti ya Mungu ilikuwepo. Kwa hiyo unaposikia sauti ya Mungu kwa sababu ya vision ambayo ipo kwenye muda, ambayo kazi yake ni kusolve problems na kuserve a certain purpose in time, ni tofauti na utakaposikia sauti ya Mungu sawa sawa na uumbaji, ambapo haya matatizo yalikuwa hayajawa considered bado. Kwa ni jambo la msingi kulifahamu. It is very important. And the true vision, a true vision is not in time, but a true vision comes from this voice that I'm speaking. This is why the Bible says, Biblia inasema, pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Without vision, where there is no vision, the people perish. But blessed is he who abides in the law of God. Pasipo maono watu hushindwa kujizuia, lakini amebarikiwa mtu yule akae katika sheria ya Bwana. Which means true vision is found in the law of God. Maono ya kweli yanapatikana katika sheria ya Mungu, which moves you to understand, inakuleta katika kuelewa uhalisi wa maisha au uhalisi wa uumbaji pasipo muda kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sauti tunayosikia katika muda kutokana na assignment ambayo tunatakiwa kufanya, kama utaishi miaka 30, kama utaishi miaka 40, is different from the reality of voice that we hear because of the nature of our creation, so that we can be transformed to follow God. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kwa leo nataka tutafakari haya na nataka tuelewe hii ya kwamba sauti katika muda ni tofauti na sauti katika uumbaji. You can hear the voice of God for a certain vision But it is different from hearing the voice of God in accordance to the purpose of creation. Unaweza ukasikia sauti ya Mungu kutokana na maono ambayo unayo. It is God that has spoken to you. You are moved by what is happening. You are coming with a greater vision so that you can solve the problem. It is God that has placed that ability in you. But that does not make you be a person that is counted, that you are walking on the path of the people that are hearing the voice of God. Because the people that are counted, that are walking in the path of hearing the voice of God, are the ones that are hearing the voice of God in accordance to the essence of the voice of God. Kutokana na chimbuko la asili, sio kutokana na mifumo ya muda. This is very important for us to understand, kwa sababu najua kuna mambo mengi ambayo tunayafanya and we hear this move of God inside you na tunafanya vinafanikiwa. It doesn't make us to be the righteousness of God, kwa sababu the righteousness of God inakuwa inahesabiwa pale ambapo tunakuwa tunasikia sauti ya Mungu kwa kuelewa asili ya uumbaji. Just like Adam discerned the voice of God, kama Adam alivyokuwa anaielewa sauti ya Mungu. Kwa leo nitaishia hapa. Ninatamani sana tuendelee kutafakari haya, sauti ya Mungu katika muda na sauti ya Mungu katika uumbaji. It is very important for us to understand so that we can realize the meaning of living in time. Bwana Yesu akubariki sana katika jina la Yesu. Amen.